Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Saluni yenu
Jamangu, hizi nywele zako hizi.
Eh. Saluni yenu ina huduma nzuri mpaka mtu namchana nywele.
Yaani hapa. Sasa nywele zitakaje na wewe nani vibaya.
Alafu kwanza dada, si nywele tayari au
Tulia basi.
za pembeni tayari kuzinyoa hizo au ulikuwa unataka kunyoa hadi na za katikati? Acha hizi tayari hizi. Tayari hapa mama yangu hapa.
We kaka vipi? Mbona una maneno mengi? Umekuja kunyolewa una tatizo na nini?
Yani lengo ilikuwa ni kunyoa hizi za katikati hizi.
Haya basi tufanye hivi.
Za pembeni.
Fanya hivi kaka, kazi yangu nimemaliza.
Eh.
Fanya kazi yangu nimemaliza sasa.
Hapa tayari hapa. Kwa
Hapa si umekaa fresh fresh hapa.
hiyo ni shilingi ngapi sasa hapo ili tumalizane faster?
Hapa kaka yangu naomba unipe shilingi 5,000.
5,000.
5,000 wewe.
Dada, mbona kuongea mapema leo? Jamaa kuongea mapema kipindi naingia humu ndani. Kama bei ni 5,000.
Kwa hiyo wewe wakati unaingia hapa hujauliza huko kwamba hapa wananyolea shilingi ngapi?
Eh,
Oya sikia wewe, nipo kazini.
yaani sikia dadangu, yani uongo mbaya. Mimi hapa sawa. Kipindi natoka Bukoba nakuja huku kama sawa. Ndio
Wewe sikia, subiri nije. Mimi nataka hela hapo, unataka maneno.
5,000 kabisa na hajaniambia kama ni 5,000. Nilikuwa nishazoea.
Wateja wengine mgoje.
Yaani unasikia dadangu, unasikia? Kipindi natoka Bukoba nakuja Kahama, tulikuja ile sasa tumepanda meli. Meli ilikuja ikazima katikati ya maji. Sasa kwenye kuzima pale katikati ya maji ikabidi sasa nanili yule anayeendesha ashuke kuangalia, je, au labda tatizo ni la pancha. Kushuka akakuta meli iko salama. Sasa pale ndo tukaanza kuongea na watu, hey, shuka.
Hivyo unajisikia kweli wewe? Mimi na saluni vinahusianaje?
Ndo naelekea huko huko pale, ndo sasa watu wakashuka pale kupunguza uzito, tukawa tunaisukuma meli haitoki. Bahati nzuri kuna nanili fuso ilikuwa inapita pale, tukafunga kamba, ngoma haikutoka. Ila namshukuru Mungu leo ndo tumefika pale Mwanza pale, tukapanda basi, tumepanda basi tukafika sijui lami, basi kwa imezama lami. Baada ya basi kuzama lami pale ndo tukaita watu wakaja na masururu pale wanatifua wapi wapi wapi. Nikafika kwa mpenzi wangu na yeye akaniambia, kaka wewe mweusi sana, siwezi kuzaa na wewe, tafuta kibali halmashauri.
Hivi watu weusi mna matatizo? Watu weusi mna matatizo? Mimi nimekunyoa, umekuja hapa dada zamani, naomba uninyoe, nikakunyoa, kamaliza kazi yangu. Naomba hela ya boss kabla hata hajaingia hapa. Unaita habari za meli, Yusuf Bukoba, imeenda mimi na Bukoba wapi na wapi kwanza mimi?
Na kabla demu wangu hajaniacha ile yote aliichukua. Mimi mfuko hapa ngana shilingi 200. Kwa ndani utumia hata sigara nikupata 200. Kubali hata sigara.
Wewe acha viatu hapa.
Ah.
Hapo nikapo, oya brother, tutazinguana.
Yaani unasikia yani usema ukweli yani kwani
Brother, tutazinguana, naomba hela yangu.
sikia suti unachapa. Kwani hapa mna hata walinzi wa kukamate? Wewe una walinzi hapa ukamate.
Oya brother, naomba hela yangu basi. Naomba hela yangu brother. Oya brother, acha koti, acha koti, acha koti.
Haya ila.